Vizuri, mashallah, umeshapendeza, umejikwatua kwatu ukakwatuka. Manake kuna kina mama wengine mashallah wakikwatuka wanakwatuka kweli, tuseme mashallah. Kuna wengine wao ndo mtihani, na hawa mtihani ambayo hawakwatuki hawajiremi ndio wenye kesi kubwa katika ndoa zao, na ndio wenye kuhangaika madua makubwa ya kubembeleza ndoa zidumu. Kumbe mapenzi makubwa yanaanza wao wenyewe. Kupendeza muhimu, shosti, lazima ujikwatue. Sio wewe umekurupuka tokea asubuhi na dela lako hilo hilo la kuchotea maji kule bondeni, dela hilo hilo mtoto kanya kidogo umefutia, dela hilo hilo umepalia samaki, hilo hilo umechochea kuni, jasho limekumiminika na joto hili umefutia. Alafu jioni mume anarudi eti ndo wao unamuona. Kwa sababu ile likinyeshewa kidogo tu na mvua, hapo mvua ikakata, basi harufu inayotoka pale, jua likitoka haijulikani, ugoro si ugoro, tumbaku si tumbaku, alafu wao waona. Lazima ujipendezeshe, lazima uwe. Nenda kasome kitabu kimoja kinaitwa Ar-Raghabatul Jinsia, Bahru la Sahila la. Mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Sasa unalalamika tu kwamba oh, nani pendi nini? Zamani alikuwa nani wao? Wao. Sasa hivi hakuna wao. Wao kwa mdela huo. Anajua akiweka wao na chafi anatoka nayo wao. Nani anataka tabu? Wewe unapenda tabu? Jipendezeshe, nukia. Unajua kwamba mzee sasa hivi anarudi, basi inshallah na wewe jipendezeshe, nukia kidogo. Lakini sivyo unakuwa hivyo, hapana. Alafu unalalamika mimi hata anipende, atakupendaje? Atakupendaje? Hili limekuwa gumu kutoka, limeishia hapo hapo. Hawezi kupenda. Lazima wewe. Tena wakina mama nyinyi, kwanza nyinyi ndio habari ya mjini, najua. Alafu nyinyi wakina mama hata hamfi. Wanawake hawafi. Wanakufa wanaume tu. Wazee huko mnanisikia? Wanawake hawafi. Tunaokufa sisi tu. Wanawake mnajijua kama nyinyi hamfi. Aona Shekhe NAMAKATE sasa huko anatupeleka sijui wapi. Wanawake Shekhe Musa hawafi. Wanawake hawafi. Na wewe utakuamini kama kweli wanawake hawafi. Kwa mfano wewe unaifanya kazi za serikali au kazi fulani ambayo unastaafu au umeshastaafu, unafuatilia yale mafao yako yale, ndio uko na mkeo unafuatilia, yanakaribia kutoka, utamsikia mwanamke anakuambia hivi, sasa mme wangu ndio hela zenyewe ndio za mwisho mwisho hizo, ndio ujitahidi basi, ukizipata basi hapa kwenye kiwanja hiki tujengee angalau vyumba vitatu, bandala ya vyumba vitatu, tuwekee hata na umeme, ili wewe ukifa basi mimi na watoto tusipate tabu. Nyinyi mnakufa nyinyi? Jamani, wanakufa hao wanawake? Wao wafi. Yaani wao wamepambana miaka yote, sasa tayari yale mafao yanakuja. Unategemea, unasema mashallah nipate kidogo. Unamwambia mama Shehere, sikiliza basi. Huyo ndo mcha Mungu. Mimi bwana nishaona ile hela inatoka milioni 100, sasa pale nitamalizia kidogo kiukuta kile cha pale, alafu nyingine nitaenda kuoa kidogo bi mdogo, angalau kidogo nistaafu vizuri nipate kustarehe. Anakuambia mume wangu haina tatizo, hiyo ni sunna. Hiyo haki yako, ila mimi nachokuomba tu mume wangu tumalizie tu hivi vyumba vitatu hapa, tuwekee na umeme na Azam TV pale, angalau sisi tuwe tunaangalia Ituguru pale Ottomani, ili wewe ukifa mimi na watoto tusipate tabu. Wanakufa hao? Wanakufa. Wewe ushamsikia mwanamke anasema mume wangu wewe jenga. Jenga ukishapata hizo pesa zako, ili mimi nikifa mkeo wewe uishi vizuri na watoto. Umemsikia wewe? Nyinyi hamfi. Yaani nyinyi hamfi. Na ukimsikia mwanamke hivyo shika kichwa kwa jiulize, wewe mke wangu mwanamke kweli au una matatizo? Tuseme la ilaha illa Allah. Hakuna viumbe ambavyo naviogopa mimi duniani kama wanawake. Wanawake hatari. Siku moja alafu tutamalizia kidogo. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Leo mbona mmepoa poa sana? Hebu kunja ngumi kidogo. Kunja ngumi tutoe tumlaani shetani. Kunja ngumi, kohoa kidogo. Kohoa tena. Kohoa tena. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wanawake ni hatari, Sheikh. Kama ulikuwa hujui chukua hiyo. Siku moja mwanamke mmoja aliteleza kwa bahati mbaya akazini. Alipozini hali ya kuwa yuko ndani ya ndoa, mume akamwangalia mkewe akamwambia, mke wangu wewe umezini, wewe umenisaliti wewe. Na uhakika ni kweli mwanamke alizini. Mwanamke akamwambia mimi sijazini. Zikaenda kupushani za hapa za pale. Mwanamume akamwambia, ili niamini kwamba wewe mke wangu haujazini, basi naomba siku ya Jumapili hii nitawaita ndugu zako na ndugu zangu, alafu nitachukua mashafu tuwapizane. Nataka uwape mbele ya umati kwamba wewe haukuzini. Mwanamke akasema sawa. Sikiliza ndugu yangu, ndio mjue mwanamke huyo, inna kaidahunna adhim. Wanawake wengi vitimbi vyao ni vikubwa, na ndio maana mimi nashangaa wanaume ambao hawana akili. Yaani wewe mwanaume rijali umekamilika unakuwa mbakaji, wewe akili huna. Wabakaji wote wanaume akili hawana. Mbakaji wa kwanza ni mwanamke, sio mwanaume. Historia ndio iko hivyo. Yaani wewe mwanaume unabaka, hawa wako wengi, lazima wabake. Wewe peke yako unaweza ukamiliki wangapi? Mwisho wangapi? Mwisho wa 4. Nifidi 6 kidogo tu. Hamna hela shuka kuongeza hata 6. Mwisho wa 4. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mbakaji wa kwanza duniani historia ni mwanamke, sio mwanaume Sheikh. Kesi imeenda mara kushtuka Jumamosi, Jumapili ya kiapo ndio kesho. Binti kaenda kwa mama yake mzazi. Alipofika kwa mama yake mzazi akamwambia, mama, kesi yetu ndio kesho. Mama akamwambia, sasa nakuomba mwanangu uniambie ukweli. Ehe, wewe umezini kweli hujazini? Dada kaangalia kushoto hakuna mtu, kulia hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, mbele yuko mama. Akaambia mama, bwana ni kweli mimi bwana nimedanga. Nimedanga, nimeteleza. Mama akamwambia, sasa kwa kuwa umeniambia ukweli haina tatizo. Sasa sikiliza, kesho siku ya kiapo, kesho kabla hujaingia kwenye kiapo pitia hapa. Binti akaona sasa tayari jambo limeshakwisha, lishafika kwa mama. Binti ilipofika Jumapili asubuhi, siku ya kwenda kuapa kwa mama, mama alipofika, mama mtu mzima akamwambia, sasa ndo unakwenda kwenye kesi. Anaambia yeye. Mama anatoa sidiria, anatoa chuchu yake ile ya kizamani, anamwambia mwanawe, nyonye hapa. Binti anachoka, mama na umama wangu mimi mwenyewe na watoto tena ninyonye hiyo tena, na ndo lishachoka tena, anambia nyonya. Basi ndo hivyo tena. Hana namna, na wana shida tena. Basi tena ndo ile chuchu ya mama ya miaka 70 aanza kunywa. Tuseme la ilaha illallah. Alipomaliza mama anairudisha kwenye sidiria, anamwambia sasa nenda kwenye kikao kaape. Ila ninachokwambia ukifika kwenye kikao hapa hivi sema wallahi wabillahi watallahi, toka nimeacha kunyonya ziwa la mama yangu mimi sijawahi kuzini hata siku hiyo. Nyinyi si mnaelewa? Hata mjaelewa nyinyi. Sasa kwani tokea alipoacha ziwa la mama yake kazini? Sikatoka pale muda huo huo ndo kaingia kwenye kuapa? Mwanamke noma. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha